Sababu si unajua mambo yetu ya Kiafrika, mwanamke hana chake, mwanamke hathaminiwi. Haijambo sasa, lakini zamani mwanamke hathaminiwi kabisa. Nafikiri nimepewa nishani mimi ya ukombozi na Shein, Rais Shein, rais mstaafu. At least wametambua mchango wangu. Kabla ya mapinduzi mimi niliondoka kwenda China, lakini wakati ninaondoka nilikuwa ninajua huku mambo yanatayarishwa. Nikarudi kama siku 4 nafikiri kabla ya mapinduzi. Kufika Dar es Salaam nikataka kuja zangu moja kwa moja hapa, lakini nikakutana na kina Saleh Sadala nani wakaniambia usirudi kwanza, mambo tayari tunatayarisha, wewe ngojea kwanza hapa hapa. Nikamwambia no, mimi wanangu sijawaona miezi mingi, niko China, nende japo overnight tu nikawaone kisha nitarudi. Sasa bila kuambiwa nisiondoke, ndo walikuwa wale, unajua ndo kwanza uhuru, wale waandishi wa habari wote walikuweko pale Dar es Salaam, hawajaondoka bado. Sasa waliposikia mapinduzi wakataka kurudi. Sasa ndo nikaambiwa ni wababaishe babaishi, maana walikuwa wanataka kumuona mzee Karume, babu. Nikamwambia wako ngojeni, watakuja, nyie kaeni hapa hapa. Asubuhi mapema saa 12 wakawa washapata habari kama Karume kishaondoka kishafika Zanzibar. Sasa hawana la kufanya, mimi ndo nataka kurudi. David Martin akasema mimi nitachukua ndege, lakini mimi siruhusiwi. Nikamwambia twende, tutakwenda na mie. Nilisalimika mimi kwa kuchungulia kwenye kioo cha dirisha kabla hatujatua. Huku chini wakaniona na wananijua, na alikuweko mmoja akiitwa Sheoni Mzee, ndo akaniambia we, salama yako kile kijiso chako uliochungulia pale, lakini ile ndege ilikuwa iripuliwe na chini majeshi watupu, yani uwanja wote ni majeshi. Nilishatiwa ndani mimi Kenya, wakati yule engine alipokuwa anaondoka, unajua yeye na Okello walitumiliwa kwenye mambo ya mapinduzi na nini. Sasa wakapewa bahashishi, walipewa pesa nyingi, ambayo Okello kufika Dar es Salaam alinunua gari cash. Sasa walipewa na barua wale, nafikiri umeona kwenye kitabu, watapewa bahashishi baada ya pesa walizopewa. Kila mwaka watakuwa wanapewa, kila mwezi watapewa dola 1,000 mpaka kufa kwao. Of course ile ilikuwa kuwafanya ile waweze kuondoka kwa salama bila matatizo. Sasa bahati nzuri au bahati mbaya, yule Okello hakusoma, hakuwa na mipango. Kufika Dar es Salaam ile barua ikapatikana, ikarejeshwa. Sasa yule engine, mimi ndo nilikuwa nakaa barracks Mtoni, ili nilikuwa nakaa naye yeye na maaskari wengine, ili niwe napekura kuiona ile barua niichukua. Lakini mpaka ile anaondoka tena, nikamwambia mzee Karume, nikamwambia yule mtu anaondoka na barua sijaipata. Sasa utafanya nini? Nikamwambia mimi nitaipata, nitamfuata. Utamfuata? Unajua unakwenda wapi? Nikamwambia Mungu atakuwa pamoja na mimi. Basi nikarejeshwa na pesa zangu, nikakaa. Nikamwambia mzee Karume, sasa nitatafuta njia nyingine ya kwenda. Nikaitafuta na nikaenda, na barua nikaipata, nikaja nayo. Mpaka walipofika hata kunifukuza, kunipiga, still mimi nimefanya kwa nchi yangu, sijamfanyia mtu. Mke wa babu aliambiwa na babu anifukuze, lakini still sikuvunjika moyo. Na mke wa babu ndo mpaka leo very close. Mimi nimefanya jambo kwa nchi yangu, sio kwa ajili ya mtu maalum au kikundi maalum. Lakini mimi I don't care, kwa sababu mimi I did what I did, kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilikuwa ninataka. Hakunishawishi mtu wala hakunituma mtu wala hakunipa pesa mtu. Nimefanya mwenyewe kwa imani yangu mwenyewe na kutaka mimi mwenyewe. Of course wengine hawajapenda, kuna wengine mpaka leo hawapendi, but I don't care. Siku zinakwenda.